Na mtazamaji, karibu tena. Miaka 5 iliyopita wasichana wawili wadogo walipoteza mawasiliano na familia yao katika kijiji cha Kapuonja, Kisumu Magharibi, kaunti ya Kisumu, kufuatia tuhuma za kutekwa nyara na shangazi yao baada ya kifo cha mama yao. Kwa muda wote huo hatma yao ilikuwa haijulikani na familia yao. Baada ya sakasaka kutozaa matunda, basi familia hiyo ikaishia kukata tumaini, wakiamini kwamba huenda wasichana hao walikuwa wamefariki. Bramwel Bwire alishuhudia sherehe ya kurejeshwa nyumbani kwa wasichana hao wa umri wa kati ya miaka 13 na 11 waliotoweka kwa kipindi cha miaka 5 na anaripoti.
Siku moja miaka 5 iliyopita, John Otieno Oliech aliwafikisha binti zake wawili katika shule ya msingi ya Kawino kabla ya kuelekea kwenye kazi zake za kila siku. Akiwa mwanaume ambaye amefiwa na mkewe, alikuwa na matumaini kuwa jioni hiyo kama kawaida angewasimulia hadithi bintize wawili. Hata hivyo, wasichana wawili wadogo walitokomea gizani, asiwahi kuwaona tena kwa miaka 5.
Siku moja nilienda kazini. Sasa nilienda kazini, nilikuwa nafikiria hata watoto haja skuli. Sasa kitu saa 11 kama kuna saa rudi kazini. Sasa akaanza kuhangaika sasa, watoto yuko wapi? Mtoto alikuwa na ako skuli. Akakaa akakaa, sasa naenda kuhangaika, mimi naenda hivi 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 mpaka nasikia kama saa maliza mwezi moja, ati shemeji yangu aliiba watoto akatoa skuli akaenda naye Nairobi.
Baadaye John alioa tena akiwa na matumaini ya kufarijika, lakini bado hilo halikumpa faraja. Kila aliposikia watu wakizungumzia taarifa kuhusu mauaji ya watoto, moyo wake ulimdunda kwa matarajio. Bahati hatimaye ilibisha hodi mlangoni kwake Januari mwaka huu. Watoto wawili walioripotiwa kupotea walipatikana katika kituo cha polisi cha Kamkunji na kupewa makazi na shirika la ustawi la mtoto Kenya katika hifadhi ya Mama Ngina. Hapa jambo moja likazaa jingine.
The children had given information on where they used to school before separation and the name of the father, though it was a nickname, but at least it was a known name.
They did not have any document to show that the children belong to them. So we went ahead and did a DNA test, which was positive that he is the father to the children. So after the DNA test was positive, we planned for the reunification, and here we are.
Kulingana na Cecily Njeru, naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kowino, kesi hii ya kurudishwa ni ya tatu kutoka shuleni humo. Anasema kesi hizo zinachangiwa pakubwa na kutengana kwa wazazi katika eneo hilo.
First case, kuna mtoto alipotea, alipatikana Nairobi. So walifuatilia mtoto akasema alikuwa anasoma hapa, wazazi wao. So we were called from Maseno Police Station. So tukafuatilia tukapata wazazi and then the boy was brought back. The second case imekuwa this term. Watoto walikuwa hapa, hapa kuna kasenta kako hapa, walikuwa naishi hapa. Then they went back with their mother, wakaacha baba yao hapa. So sijui after 2 years mtoto, kuna OCS alinipigia kaniambia it was a kidnapping story.
Na sasa uchungu wa miaka kwa familia ya wasichana wawili umegeuka kuwa faraja isiyoaminika baada ya kurudi wakiwa hai na wenye afya.
Kama ndakuja mimi nafurahi sana. Tena mfuatia hao shukrani tena nyingi sana watu wa chini ya serikali kuletea watoto. Tulikuwa nakumbuka watoto wangu wanapotea.
I'll unite them with mine to be one family and one mother.
Hii ni moja tu kati ya matukio mengi ya watoto waliopotea na kupatikana katika makazi mengi ya watoto ambao wanaishi kwenye matumaini kuwa siku moja na wataunganishwa tena na familia zao. Bramwel Bwire, KTN News, Kisumu.
Na mama kweli mtazamaji, ni habari njema hapa.